Nchini Malawi wanaliita Ziwa Malawi, Tanzania linatambulika kama Ziwa Nyasa na Msumbiji ni Ziwa Nyasa. Ziwa hili linatambulika kwa ukubwa wake, lakini pia ni miongoni mwa maziwa yenye kina kirefu barani Afrika. Tuangazie sasa Ziwa Malawi ndani ya Malawi. Maji haya ni muhimu kwa maendeleo ya kijamii na uchumi wa Malawi, kwani asilimia 98 ya uzalishaji wa umeme wa Malawi na umwagiliaji hutegemea maji ya Ziwa Malawi kwenye mto Shire. Malawi inajivunia mfumo wa kipekee wa ikolojia ya majini ambayo huchangia katika aina za kipekee za samaki maarufu kama cichlids au mbuna kwa lugha ya wa Malawi. Mbuna kimsingi ni samaki wa maji safi au fresh water. Leo hii uvuvi wa samaki wa mapambo au aquarium bado ni mdogo na wa kawaida kwa wale wanaoishi karibu na Ziwa Malawi nchini humo. Wataalam wanakadiria kuwa kunaweza kuwa na hata zaidi ya spishi 1,000 ya samaki hawa wa cichlids katika maji haya, na asilimia kubwa ni mbuna ambao wengine huwaita samaki wa mapambo. Wanapatikana katika spishi tofauti na rangi na maumbo tofauti. Hawa ndio aina ya samaki ambao hufugwa majumbani na hutumika kama mapambo. Baadhi ya spishi za samaki hawa hukua hadi sentimita 4 au inchi 2, lakini wakubwa kabisa wanaweza kufika hadi sentimita 90. Kila spishi ina lishe yake maalum ambayo hushikamana nayo ndani ya mfumo wake wa kiikolojia. Baadhi wanakula wadudu pekee, wakati wengine wanaweza kula chakula chochote kinachopatikana majini. Kila mwaka wanasayansi hugundua aina mpya ya samaki hao wa cichlids au mbuna, na wanasema kuwa haijulikani hasa ni aina ngapi zilizopo. Samaki hawa pia wanapatikana katika maziwa mengine 30 barani Afrika. Wageni wengi duniani huitembelea Malawi kwa ajili ya kuwaona samaki hawa wa mapambo katika Ziwa Malawi, huku wakifurahia michezo ya majini. Lakini wataalamu wanasema uvuvi wa kupitiliza pamoja na mabadiliko ya tabia nchi yanasukuma ustahimilivu wa Ziwa Malawi na kuhatarisha maisha ya viumbe hai.